Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, vipenzi vyangu, wasikilizaji wangu wa sauti yangu hii ya MZIMLE, sauti tuipendayo, sauti yenye kuelimisha tiba na dawa na marohani, sauti ya uokozi wa maradhi, magonjwa na shida za watu. Kila mwenye matatizo yake anitafute insha Allah kwa uwezo wa Mungu, swala za mtume wake na karama za Mfalme Kaimu Idarus wa MZIMLE. Insha Allah tutajitahidi vilivyo kuaguana insha Allah. Vipenzi vyangu, namba yangu ya simu ni 0725 920 186, 0725 920 186. Naam, wale wote ambao leo nilikuwa mjini town nikitembea, wakiniita kwa kelele mabarabarani, MZIMLE, wengine Kaimu, wengine Mfalme, twakusikia unavonguruma na unavotupa elimu na faida kwenye live yako ya TikTok. Mashallah, leo nimekutana na watu wengi mjini, barabarani na mitaani, wakinipongeza kama wakifurahi na vile vile wakisema wanufaika na sauti hii ya MZIMLE. Shukrani nyote, jazakallahu khair inshallah. Mwanipa moyo na vile vile mwanionyesha mko pamoja na mimi vipenzi vyangu, na karibuni sana MZIMLE. Inshallah tuwe kitu kimoja na inshallah tuweze kujua faida na manufaa ya kila jambo katika masala yetu haya ya tiba na dawa na marohani. Naam, katika somo letu tunaloliendeleza katika kipindi cha tatu leo, dalili 70 za mtu kuwa na marohani kichwani. Dalili 70 za mtu kuwa na marohani kichwani. Tutaanza inshallah leo dalili ya kwanza. Ukitaka kujijua we unaye rohani yuko hadhir kwenye kichwa chako, basi jambo la kwanza ni wewe kwenda miayo. Kila ukikaa ni kwenda miayo kwa wingi, ni dalili ya kuwa wewe unaye rohani. Na vile vile ukiwa ndani ya swala, saa nyingine pia wasikia kufanya hivyo kwa muda mrefu, pia ni dalili ya kuwa wewe unaye rohani. Kwa hivyo dalili ya kwanza, vipenzi vyangu wa sauti hii ya MZIMLE, kwa mwenye rohani akitaka kujijua, hajijui hakika kwa bara lake atokalo, wala hajijui kwa taifa lake atokalo, wala hajijui kwa kabila yake atokayo, wala hajijui kwa rangi yake, wala kimo chake, wala hali yake, ni tajiri au maskini, wala vile vile hajijui kwa sababu ye mwanamke au mwanamume, ni mkubwa au ni mdogo, isipokuwa kuna dalili 70 zinazojibainisha moja baada ya nyingine, au nyingine ukawa nazo miongoni mwa nyingine. Sasa dalili hizi nitakazozitaja, vipenzi vyangu wa sauti hii ya MZIMLE, ni dalili za kuwa wewe unaye rohani. Ukiona wewe nda miayo mara kwa mara, wasikia kwenda miayo, jua wewe unaye rohani. Dalili ya pili ya kuwa wewe unaye rohani ni kusisimka kwa nyele za mwili. Kusikia nyele zako wakati fulani zasimama au zasikia kama msisimko hivi, kama kumpita kitu pengine kinzizimua nyele, au nyele zako zinsikia kama unini uhai fulani wa kusimama, na ukazihisi haswa nyele za mwili hizi zinazoitwa malaika zinsimama. Ujue ukiona nyele zako za mwili zasisimka, jua unaye rohani. Dalili ya tatu ya kuonyesha unaye rohani ni mshtuko wa kurushwa kwa shingo. Unkaa mara sikia shingo intupwa hivi. Wako watu ukikaa nao mara utaona fanya hivyo alafu yajishika hivi kila saa, lakini si ile ya mara moja ya kuwa pengine alipitikiwa na mshipa. Ile ya mara moja ni mshipa, ile ya kuregelewa na tabia yake kila mara Akiwa mbele za watu mara ujishtukia tu ye ashafanya nini, ashaitupa shingo. Hakutupa shingo, antupiwa shingo. Yani rohani wake anjibainisha kuwa yuko na vile vile ampita katika mapito yake ya damu. Kwa hivyo ukiona mshtuko wa kurushwa kwa shingo yako, jua unaye rohani. Dalili ya nne ya kuonyesha wewe unaye rohani ni kutetemeka kwa viungo vya mwili mzima au kimoja katika kiungo cha mwili wako pasi na kuwa na ugonjwa, na kikizuiliwa hakisimami. Utaona mtu mwingine ana kidole chafanya chatetema chatetema, hata mkakishika watu 40 mkizuie, haya mkiwezi, chazidi kutetema, mwashindwa kukisimamisha. Au saa nyingine kiungo fulani cha mwili chatetemeka, kama ni mwili wenyewe watetemeka hausimami. Watu wauzuia, lakini wapi? Kila mkizuia ndio bado wafanya kama generator. Ujue kuwa ukiona na dalili hiyo unaye rohani. Dalili ya tano ni kutokwa na machozi bila sababu ya kufanya hivyo. Tunajua sisi mtu kulia mpaka apigwe au apate msiba ahuzunike, lakini wewe unkaa mahali hivi tu ukitahamaki wakuta kuwa jito lako la mimi na machozi twa twa yatoka yatiririka, machozi yao yateremka bila sababu yoyote, basi ujue unaye rohani. Hiyo ni dalili kuwa rohani wako yuko hadhir na yuajibainisha. Kwa hivyo unaye rohani. Dalili ya sita ya kuwa mtu anaye rohani ni kucheka peke yake kwa kufululiza pasi na upungufu. Ni kucheka peke yake kwa kufululiza pasi na upungufu. Kuna kicheko mtu aweza kateka kanyamaza katulia. Kuna kicheko mtu akicheka hata mkimnyamazisha hanyamazi mpaka mkamuuliza una nini wewe leo? Una nini leo? Kula nini? Kumbe yule achekae si yeye, achekae rohani wake, na kicheko cha rohani hakina breki wala hakina mtu aweza kukizuia kikasimama mpaka rohani mwenyewe atake kusimama kicheko kile, ndo kutasimama kicheko. Kwa hivyo ukimwona mtu acheka bila upungufu, ujue anaye rohani au unaye rohani. Vile vile dalili ya saba ya kujua mtu anaye rohani ni kusikia kupigwa kelele na wanaopiga kelele wasionekane. Yaani saa nyingine zakaa sikio lako ukasikia watu wapiga kelele ndani ya sikio, wapiga fujo ndani ya sikio lako, lakini ukiangalia labda karibuni hapa karibu na mimi kuna jambo lafanyika au kuna watu wafanya fujo, huwaoni watu hao, huwaoni, wasikia tu kelele lakini kuonekana hakuonekanini. Kwa ukiona dalili kama hiyo ujue unaye rohani. Dalili ya nane ya kuonyesha unaye rohani ni kusikiza nyimbo za marohani akilini mwako, yani kichwani mwako. Yani ukawa ni mtu ambaye wapenda kusikiza nyimbo za marohani na ukawa wazisikia kwenye akili yako. Sisi tunajua nyimbo za marohani ni mojawapo katika risala, message, ujumbe, lakini umewekwa kwa njia za ushairi na njia za sauti ya kuvutia. Sasa utajikuta saa nyingine waimba Kiarabu au waimba Kisomali au waimba Kimasai au waimba Kimwanamlungu, yani Kimijikenda, au saa nyingine waimba taifa lile utakaloimba ambalo wewe waimbia, lakini ni dalili ya wazi ya kuwa wewe ikiwa waimba nyimbo kama hizo na ukiimba mashallah wazisikia kwenye akili yako, yani kichwani kwako zaimbwa zile nyimbo, jua unaye rohani. Kwa sababu hiyo utaingine waweza ukaimba nyimbo hata haijaimbwa mahala kwenye shughuli yoyote, ila wewe ndiye wa kwanza kuimba na watu wakaitukua wakaihifadhi nyimbo ile wakaanza kuimba, ikawa umaarufu wake ni kutokana na kichwa chako wewe, yani rohani wako ndiye aliimba ile nyimbo. Kwa hivyo watu sasa ikawa wajua nyimbo fulani ya rohani fulani, ukiimba nyimbo hiyo basi rohani huyo atakuja. Au ikiimbwa yazungumzwa, wajua hii nyimbo ya rohani fulani, kiti wake au mtu wake mwenye rohani huyo ni fulani. Sasa watu wakawa wakuzungumza, wajua wewe ukikaa peke yako waimba peke yako na waimba maneno mazuri namna ile hivi na vile. Hiyo ni fani ya uimbaji ambayo baadaye tutakujifungulia darasa yake peke yake. Ni fani kubwa sana mimi kueleza nyimbo za marohani na maana yake, lakini kwa mwenye kuelewa inshallah, hiyo ni dalili ya wazi kuwa unaye rohani. Dalili ya tisa ya kuwa wewe unaye rohani ni mtu kupenda sana kukaa faragha peke yake, haswa siku za Alhamisi.
Hii siku ya Alhamisi kwa hawa watu wenye marohani ni siku muhimu sana kwao, kwa sababu hata ukiangalia katika masala ya utahara wa siku saba, utaona siku ya Alhamisi ni siku ambayo waambiwa ufanye mambo mengi. Miongoni mwayo ni siku ambayo waambiwa ujitahirishe kwa sababu ya kujiandaa na Ijumaa kwa tahara. Waambiwa ni siku ambayo ufunge saumu ya sunna, kuna ibada za pelekwa mbinguni, za hesabu zako za pelekwa mbinguni baada ya magharib na mambo kama haya. Sasa watu wenye marohani siku ya Alhamisi utawakuta wapenda kukaa faragha, yani kwa mahali asiwe na fujo fujo za watu au chumbani peke yake vile, lakini hakai kwa kuwa pengine yuachizika au mwandazimu, la, yuakaa kwa sababu ataka kuitumia ile siku asifanye dhambi ya aina yoyote, yani ajuzie na mingi ya madhambi, kama vile kukaa na watu pengine watu wakawa sengenya na wasikia, au watu wateka mtu wanaokamteka, au watu pengine vile vile wakosa imani waambiana mambo ambayo ya kuvunja ibada na yeye akaivuntika na moyo na ibada. Sasa kitu kikubwa rohani atakachomfanya ni kumwambia leo, siku ya leo kuna mazuri yapita, enda mbinguni, wewe usiwe miongoni mwa wenye kupeleka mabaya. Kwa hivyo akamtenga na makundi ya watu, akamtenga na jamii za watu, akamweka peke yake faragha, ili afanye nini? Afanye tasbih. Ili afanye nini? Asome Qur'an. Ili afanye nini? Aswali swala za sunna. Ili afanye nini? Afanye vikao vya khairi. Ili afanye nini? Afunge saumu za kuzuia ulimi na vile vile kuzuia tumbo na mambo mengine mabaya. Sasa utakuta pale ile Alhamisi yuitumia katika masala ya khairi. Na tena basi kwa kuwa itaangukia Ijumaa, basi hata siku atafanya mtana tu na usiku wake ndio utashangaa, kwa sababu tuliwaona nyanya zetu na babu zetu ilikuwa wakilala pamoja, isipokuwa siku ya Alhamisi wakijitenga chumba, kila mtu akilala chumba chake, wakifanya faragha. Kwa sababu gani? Tukiwa pamoja pengine tutakuwa tutamaniana, pengine tutakuwa tunataka mambo ya kheri kufanya mengine tofauti tofauti ya kiibada, na pengine tutakuwa tunataka kufanya nini? Kulala tukorome usingizini. Sasa wakitumia siku ya Alhamisi kuanzia mwanzo wake, mtu akiamka, namuona nyanyangu mimi, simtaji jina, lakini Mungu ambariki na amjaze na amweke mahali pema peponi. Ilikuwa ikifika siku ya Alhamisi yuamkia na tohara, kisha yuwavaa nguo nyeupe swafi na bendera shuka zake mbili za tohara. Hiyo siku atakuwa yeye mashallah yumswafi sana na yuanukia manukato mazuri ya udi na masala ya ambari. Kisha basi atakuwa yeye siku hiyo hataki kujiweka sana karibu na watu sana, yeye yuko faragha faragha mwenyewe, wafanya nini? Yuwafanya maibada yake. Na babu yangu pia hivyo hivyo. Ikifika usiku hawalali chumba kimoja, kila mtu yalala chumba chake na kila mtu ana ibada zake yuwafanya kila mtu, mpaka watakapopambaukiwa na asubuhi ya siku ya Ijumaa, ndio tena watakuwa wamemaliza, kila mtu amfanya la kheri lake, watakutana wamkuane, wakumbatiane, na vile vile waendelee katika masala yao ya ndoa kama kutamaniana. Sasa watajamiana na kuingojea salatul Jumaa na baraka zake. Alhamdulillah, kwa mwenye rohani utamuona siku ya Alhamisi si mwenzako wala si mwenzake shetani wala ibilisi. Atajitenga kabisa na ubinadamu ambao watu wasema ni ubinadamu huu, yaani kule kufanya madhambi na kukosea na kutukana, watu washauzoesha ni ubinadamu. Sasa yeye ataukataa ubinadamu. Vile vile atajitenga na kujiweka mbali na ibilisi na shetani aliyelaaniwa. Kwa sababu gani? Atampa vitendo, lazima amlazimishe afanye vitendo ambavyo si vizuri. Kama unikalifisha katika wiki nzima, uniangamiza, basi hii siku moja nitajilazimisha mimi. Rohani asema hizi siku sita za mwanadamu, siku moja yangu mimi. Nitataka nini? Istighfari kwa Mola wangu, nimfanyie istighfari mja wa Mungu huyu, na vile vile nimregeshe kwa Mola wake, kwa sababu naona kama ashatoka. Utaona watu wengine wakutoa katika njia za haki na njia za Mungu kwa sababu ya tabia kama hizo. Sasa kwa mwenye rohani, siku ya Alhamisi ni siku yake ya faragha, kukaa peke yake na vile vile kujilinda na nini? Kujilinda na maovu au dhambi au makosa au tabia chafu zinazofanywa na hawa ambao wasema ni ubinadamu. Naam.
Dalili ya 10 ya kuwa mtu anaye rohani ni kusikia watu wanazungumza bila kuonekana. Yaani yeye kila kikaa mahali asikia watu wazungumza lakini hawaonekani hao watu. Sauti ziko lakini viwiliwili hakuna. Sasa yeye watafuta hawa wenye kuzungumza wako wapi? Ageuza shingo mashariki, magharibi, kusi, kaskazi, hao ni watu. Hiyo ni dalili ya wazi kuwa wewe unaye rohani. Naam, dalili ya 11 ni kuonekana kwa mtu apita mbele ya macho yako kisha akapotea, na alikuwa amevaa vazi la kanzu au kilemba cha kichwa. Hii pia ni dalili ya kuwa wewe unaye rohani. Ukikaa mahali au ukitembea mahali ukamwona mtu ampita mbele yako kisha mpotea, na alipopita ukamwona umbo lake la kibinadamu lakini amvaa kilemba na vile vile amvaa nini? Kanzu nyeupe, basi ujue wewe unaye rohani. Na wewe aliyepita mbele yako ni rohani wako, ankutangulia, ankwambia wendako mimi nafika mapema, tutakutana huko. Sasa wewe ulimuona, si kwa njia za njozi kuota, wala si kwa njia za fikra mawazo. Hadhir bil jismi, yani ampita kwa umbo la kibinadamu mbele uso wako kukwambia tuko pamoja na natangulia mimi. Maana yeye enda taratibu. Sasa yeye akwambia mimi nenda mbio. Haya watu wayaona usiku na asubuhi, haina haja yaambiwe aya Qur'ani ni ipi ambayo yasema neno hili la kwa jambo hili. Hakuna aya Qur'ani, ni kuwa kitendo kimfanyika kiko wazi kwenye macho ya mtu, na haya ni natural. Nasema tena, mambo haya hayataki aya Qur'ani, ni natural, ni matendo ambayo yatendeka, hata si lazima ilikuwa zama za Mtume wala zama zetu sisi, lakini mambo ni kangaja, huenda yakaja, naye akija lazima yakubalike kwa yako, kwa sababu mtu akikwambia mimi mwenzako na hivi, wewe usikatae, kwa sababu wewe huna, huwezi muamini kwa yeye anacho. Basi yeye mwenye kuwa nacho yajijua anacho na jihisi anacho, na aweza kukuonyesha kuwa anacho, na ukashangaa ukaona maajabu, na vile vile ukasema anacho, ukakubaliana. Sasa ukiona kitendo kama hicho, umpitiwa na mtu mbele yako ambaye amvaa kanzu na kilemba akapotea, jua unaye rohani. Dalili ya 12 ya kuwa mtu anaye rohani ni kusikia kichwa ni kizito, kimelemewa, au mabega yako yamelemewa. Saa nyingine unaweza ukasikia kichwa chako kizito, ukasikia mabega yako mazito kama yalemewa hivi, yani kuna mtu kama kukelia hivi, wataka kuinuka pia uwezi, wataka kujisaidia pengine vile vile uende mbio uwezi, mwendo wako ukuwa kasi tena, ni mwendo mzito. Ukisikia hivyo mwili wako mzito, jua unaye rohani. Dalili ya 13 ya kuwa wewe unaye rohani ni kupasukwa na kwenda mbio kwa moyo, haswa wakati usikiapo nyimbo za marohani. Kuna wakati mwingine mtu akipita mahali akisikia zumari ile ya marohani au akisikia nini nyimbo za marohani, kofi zile za marohani zapigwa, basi moyo wapasuka na wenda mbio kama ambaye yuataka kufukuzwa mtu. Basi utaona yeye si yeye tena, na huenda akabadilika hata sehemu ya viungo vyake. Moyo ukipasuka hivyo, aweza sikia mwaliko wa kichwa, aweza sikia wekundu wa mato, vile vile aweza sikia kama ambaye kuna mshtuko, haujui watoka njia ipi, mbele au nyuma au kulia au kushoto. Sasa akapata kusikia moyo wake wapiga bu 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 bu, moyo ndio mbio kweli. Ukisikia mpasuko na mshtuko wa moyo kwa sababu ya kuona au kusikia zumari ya maruhani au nyimbo za maruhani au vile vile pengine kofi za maruhani, jua unaye rohani. Dalili ya 14 ya kuonyesha wewe unaye rohani ni kusikia kutambaliwa ndani ya kichwa au mwili, ukahisi labda mtambao ule ni wa mdudu. Kuna watu wajikukuta kila saa, kila kama hali yashikwa na wasiwasi, yuwasikia vitu vya mtambaa kwenye mwili vatembea, kama mfano wa nini? Mfano wa tungu au mfano wa vijidudu vidogo vidogo hivi. Sasa yeye kila saa utamwona na wasiwasi kila saa, na hakuna kidudu kilichomtambaa, lakini yuahisi yuatambaliwa. Ukijiona wewe una dalili hiyo ya kutambaliwa kwenye mwili, basi jua unaye rohani. Dalili ya 15 ya kuwa mtu anaye rohani Ni mtu kuzungumza peke yake kwa midomo bila kutoa sauti. Saa nyingine wakana mtu au wamkuta mtu au wamtungulia mtu kwenye chumba, wamkuta yuwasema, sauti haitoki, lakini azungumza na mdomo tu. Sasa mdomo yazungumza, huyu azungumza nini? Ankaa mahali peke yake, lakini mdomo asema kweli, lakini hautoi sauti, usikii kinachozungumzwa wala kinachosemwa. Ukimwona mtu ankaa mahali azungumza peke yake, lakini sauti haitoki, basi nakuwa ni mwandazimu ambaye mwamjua kuwa pengine yule mwandazimu atapoteza chapelekwa, basi jua anaye rohani, kwa sababu si mwandazimu, lakini wazungumza sana mdomoni, lakini sauti ya maneno haisikiki. Jua anaye rohani, na kama ni wewe unaye rohani. Dalili ya 16 ya kuonyesha wewe unaye rohani ni kuzungumza lugha usiyojua kwa uzuri bila kuikosea. Kuna watu hawakusoma skuli, kizungu hawajui, lakini akifika shughuli mahali wamuona nyama za kimya, au wamuona tetema mwili, au wamuona aitisha kitu kama mfano nchetezo atie ubani, lakini huku yuwazungumza kizungu ambacho yeye mwenyewe hakwenda skuli, Kiarabu ambacho yeye mwenyewe hakwenda madrasa, na lugha ya Kichina ambayo yeye mwenyewe si Mchina wala hajaenda China, na lugha yoyote iwayo ambayo yeye haijui, lakini yezungumza bila kuikosea, tena hodari kushinda wenye lugha, awashinda wenyewe wenye lugha. Mpaka maneno mengine wanaomsikia ambao wenye lugha hawajui ile neno, na yeye alizungumza, alitaja, alisema, na yeye si mwenye lugha. Sasa ukimwona mtu azungumza lugha ambayo si yake kwa uhodari sana, na huko ana ishara ya kuwa yuatetemeka viungo, jua anaye rohani. Si masala ya usomi kwa mtu akwenda akasomea university au akaenda akasomea college. Huyu ni mtu wajua kana mzungu huyu, yeye hata mzungu hajakaa naye, lakini kizungu akiporomosha wakati maalum, si kila siku, si kila mahali. Yule rohani wake akishuka, akimwambia hebu zungumza tena kizungu, hajui hata kuzungumza, pengine kusema kuwa kichwa kizungu chaitwaje. Kwa hichi kichwa ni head, yeye hakijui kama chaitwa head. Akuuliza Allah, hivi kichwa kizungu chaitwa head? Hajui tena uzungu aliozungumza wala alichokizungumza. Sasa ile lugha aliyozungumza si yeye, alizungumza rohani wake ambaye ni hodari katika lugha hiyo, na kuonyesha kuwa ni muujizati, ni dalili ya wazi ya kuwa nyinyi huyu mdharauni, mfanyeni madharau kwa hakwenda skuli, hajui chochote, lakini msini dharau mimi, msini dharau mimi kabisa. Mfano mdogo niliouona mimi kwa babu yangu Maalim Amir bin Jamadar bin Amir bin Kail. Hakuna asiyemjua Mwalimu Amir katika mji wa Mombasa. Alikuwa akikaa majengo pale kwa bibi wa Shafi, hakuna asiyemjua Guraya. Mwalimu Amiri watu walimjua kuwa ni mwalimu, ni mganga na vile vile ni mtabibu na ni mfalme wa rohani kwenye kituo chake. Na vile vile walimjua Mwalimu Amiri watu kwa mambo kadha wa kadha. Kisha la kubwa lilo zaidi kubwa ni kwa Mwalimu Amiri alikuwa hakwenda madrasa wala skuli, hakusoma, hajui hayo, si kama ndugu yake Mwalimu Riadha wajuao story hii. Lakini Mwalimu Amiri alikuwa akipandisha kaimu kitwani au rohani yoyote wa kaimu, yuwa kuzungumzia lugha yoyote tena kwa uhodari zaidi. Nakumbuka siku moja baada ya kifo chake nilikwenda nikamtembelea mama mmoja aitwa Mama Fauzia, ni mke wa marehemu kipenzi changu marehemu Chief Bakari Muhammad Mbarak, yani senior chief wa Old Town. Wakati huo nilikuwa naye tukifanya kazi pamoja ofisi moja, ofisi ya chief ya Old Town Kibokoni, Old Town. Sasa nilikuwa tukifanya kazi pamoja mimi na yeye, tukiwa pamoja mara kwa mara huyu chief na mke wake huyu Mafauzia alikuwa ni mtega wake, mashallah, alimuuguza akamtengezea mambo yake vizuri na kisawa sawa. Sasa baada ya kufa Mwalimu Amiri akanambia ile barhatia ya Mwalimu Amiri nani aliitwaa, aliirithi ile sauti? Nikamwambia sauti yake mwenyewe kwenda nayo, hakumwatia mtu. Akateka Mafauzia. Alivoteka mimi nikamwambia maajabu basi, babu yangu Uarabu wote yule alikuwa akiusema na kuimba, yeye hakwenda madrasa, hajui mlango wa madrasa maskini, hajui Kiarabu wala Kizungu, Si kama ndugu yake. Akacheka zaidi akanambia, angalia marohani walivyo bwana. Yaani watamwezesha mtu jambo ambalo hata hakuli nini, hana uwezo nalo au hakulitafuta kulijua. Na mara nyingine huwa ni namna hiyo. Usione mtu wa rohani ati yuenda somea. Mtu wa rohani msomi wake ni yule aliyeko kitwani kwake, rohani wake aweza akamsomesha mambo yote. Kama ni hivyo visomo, aweza akampigisha visomo na yeye hakwenda madrasa, lakini akavisoma kumshinda alikwenda madrasa, bila kukosea hukumu wala bila kukosea lugha. Na vile vile kama ni dawa, aweza akasema kuwa bila ya kuwa yeye ansomea dawa fulani, sijui nchi fulani au mti fulani, yeye akatoa dawa kitwani kwake wakati leo una hiyo shida. Siku moja kulikuwa na harusi sehemu ya Kisauni, msikiti mkubwa maeneo hayo, na babu yangu katika ile nyumba yenye harusi ana uhusiano nayo. Sasa yule bibi harusi anayeolewa ikawa maskini, kumbe yuolewa na mume wa mtu, na yule mwenye yule mume akasema, mimi sikubali harusi hii ifanyike, madam aniata kunioa mimi huyu mwanamume na muoa mwanamke mwingine, inshallah basi na mimi nitaonyesha muujiza. Yeye huyu mwenye kujifanya apenda sana harusi na kuangikwa kwenye masteji hati aolewa mimi siolewi, ataitamani steji hiyo kuangalia watu na watu kumwangalia yeye. Nitamuharibia furaha ya siku yake hiyo ya kuonekaniwa kwa yeye ni mzuri na kupambwa na kuwekwa mbele za watu na kuolewa. Mimi sikuolewa, yeye aolewa nini? Na mimi nitahakikisha kuwa hataolewa kwa sababu haolewi mtu mchafu, aolewa mtu mrembo na msafi. Wajua alichokwenda kifanya huyu adui? Alikwenda akamroga huyu bibi harusi, ile kesho ndo siku apelekwa kwenye stage akapambwe, siku yake atakuwa mbele za watu aangaliwe na watu. Aliamka asubuhi yake macho yatoa matongo. Matongo yale kama ya nini ya ziba macho, ya njama, macho ya njama matongo, alafu yateremka kama mfano ya haribu uso, kila kifutwa uso haribika. Sasa ikawa aha, mgonjwa huyu au mtu huyu mchafu huyu au huyu ambaye hapendezi mbele za watu tena, tutamwekaje kwenye stage huyu? Watu wamwangalie, wampige na mapicha, si aibu hii? Kukaingia kilio kwenye nyumba ya harusi kwa antendwa huyu, antegwa huyu, amfanyiwa huyu. Na mwenyewe mfanyaji akasema, akatangaza, mimi ninalifanya niwaone kama atakaa juu ya stage huyu apambwe apendeze. Na hakupendeza kweli kwa machozi ya, kwa manini yake hayo, matongo yake hayo, na ya kutiririka uso mzima na kumharibu nyuso. Kwa hivyo ikawa sasa hatujui tutampeleka nani pale kwenye stage, na hata tukimpeleka nani si anayeolewa, na stage ishapambwa, watu washaalikwa, kila jambo liko tayari, bado yeye tu. Sasa yawaje? Kukaingia zahma na vile vile kukaingia mitikisho ya huzuni ndani ya roho za watu, na vile vile watu wakawa sasa harusi iwatoka rohoni. Watu wa nyumbani wenyewe kwenye nyumba ya bibi harusi, harusi iwatoka nini? Rohoni, hawajui, hakuna umuhimu tena. Na vile vile tutampelekaje hivi alivyo bibi harusi na mijitongo yote ya majito hivi na hivi alivyo mato ya mfura kama nini mfano wa glopu. Kwa hakika aliharibiwa uso vibaya sana. Asiye na hata yule bwana harusi angemuona pengine angemkimbia, angetishika kwa sile mtaka kumwoa mimi unabadilishiwa. Lakini wale watu baadaye wa nyumba ile harusi akili ziliwaingia, wakamfikiria babu yangu, wakasema mwiteni Mwalimu Amiri haraka, mwiteni Mwalimu Amiri haraka. Babu yangu akaitwa mbio, akaenda Kisauni, hakudharau nyumba ya watu wake, jamaa zake, watu marafiki zake. Akaenda akamuona ni bibi harusi, akamwona hali si nzuri, akashtuka, akasema huyu ndio ambaye waolewa na huyu ndio nataka kumweka mbele za watu na haya alionayo. Sema mwalimu tupendia hapa, tutafanya nini? Manake leo jioni walikuwa kwenye uwanda huyu. Babu yangu pale pale akapandisha ruhani wake Mfalme Kaimu Idarusi, akapanda kitwani, akasema huyu amfanywa jambo hili na mtu fulani, lengo ni kuwa asitakiwe na mume na vile vile asiwekwe juu ya steji. Kwa hivyo hapa mpaka jioni ni amri ya Mungu, lakini kutafutwe mti fulani Upekenywe, yani utanganywe na maji, alafu vurugwe, alafu yale maji yake aushewe usoni kwa mara tatu. Kabla ya kufika hiyo jioni atakuwa ashakuwa sawa, mato asharudi sawa, matongo hakuna tena, na sura itapambwa ipendeze ya juu ya stage. Basi pale pale watu wa nyumba ile wakasema, sasa huo mti maalim si hatujui, wewe ndio ujuao, tuko tayari kutoa pesa yoyote, wewe ukautafute utuletee utuoshee mwana wetu huyu, hakika umtengeze, itakuwa furaha kubwa kwetu na kwa kila mtu kumuona yuko pale juu angojea mumewe na sura za pendeza mbele za watu. Wallahi babu yangu asema, nikashuka nikaenda zangu Mshomoroni mwisho huko kwenye mashamba yangu, nikaenda nikatunda mti wa dawa huo ambao uliotajwa na rohani wangu, nikauleta nikawapa watu wa nyumbani, nikawaambia haya mti huu, haya ufanyeni ya kuyafanya, utanganyani na maji vile vile muvuruge kisasa, maji yageuke rangi. Haya mara tatu, kila baada ya 1 hour mosheni uso. Biidhnillah inshallah itakuwa dawa yake, na ataondokewa na magonjwa haya aliyotupiwa, na vile vile atawekwa juu ya steji na atapokewa, atwaliwe na mume wake akawe mke, na aliyefanya haya lengo na madhumuni yake atakuwa hayakutimia. Familia ambayo ilifanywa wema na babu yangu huu, wanisikia hivi sasa mimi kwa sauti yangu hii ya MZIMLE ya moja kwa moja, ikiwa mwanisikia na alisibiwa yule aliyefanywa mambo haya yuanisikia, basi roho yake asema, leo Mfalme Kaimu amenikumbusha Mzee Amiri, ametukumbusha kipenzi chetu. Yaani nawakumbusha babu yangu kazi kubwa aliona nzuri aliyowafanyia. Na vile vile nahitaji historia hii ya kujua kuwa kuna watu waweza haribu. Je, kunao wanaoweza kutengeza? Maana huyo alikuwa shakatiwa tamaa. Jioni ya harusi baada ya kuoshwa mara tatu akawa mzima, hana matongo, hana mato ya kufura, sura iregea mahala pake, haiketi kama mfano wa mbwa na mambo kama hayo. Yani ilikuwa makubwa siku hiyo. Basi wallahi wakamshukuru sana babu yangu, wakamwombea dua awe hai, awe na umri mrefu na awe baba familia ile mshauri. Na vile vile wakafurahikia ndoa ya mwana wao, na yule alikuwa hataki bibi harusi aolewe, ikawa tena ni furaha kubwa aolewa na apelekwa kwa mume. Kuna watu waweza kukutenda, kuna watu waweza kukutenda wakakubadilisha kwa dakika, ukabadilika ukawa mwingine. Ila kwatakiwa mtu mjuzi mwenye rohani kisawasawa aweze kutoa dawa ya gonjwa lako na wewe utengezwe, kwa sababu jambo lenyewe huwa likuja ni ghafla. Yatakiwa basi, kama mfano leo ndio siku ya kwa kwenye stage bibi harusi aonekaniwe na watu na apokewe, apewe rasmi mumewe, apendeze, asiwe mchafu, asiwe mgonjwa, na vile vile asiwe hana raha. Na ikawa tena lililokuwa, babu yangu akapata sifa kubwa na furaha kubwa, yeye mwenyewe moyoni kwake anaambia, na familia ile mpaka leo yanikumbusha jambo hilo, kila wakiniona anaambia babu yako kigogo Mwalimu Amiri, alitufanyia hivi, alitufanyia hivi. Familia hiyo siku moja anieleza faida ya babu yangu, ikanambia na kuna mwingine alirepuka wazimu, akashinda waganga na walimu na madaktari, ikawa akikaa pembe ya nyumba, kwenye pembe chumbani, kwenye pembe ya nyumba, watu wajaribu kumuinua pale kwenye pembe ya nyumba, watu kila anayekuja mwenye nguvu zake na mwenye kuburuta hawamwezi kumuinua. Watu wote wakashindwa kumtoa kwenye kile kipembe cha nyumba. Ankaa pale anjikunda kama mfano wa nini, jini lilitumwa kutoka mbinguni linaanguka ndani ya nyumba ya mtu, lakini likaa kwenye ukuta. Sasa watu halisemi, haliteki, halili, halifanyi harakati yote, linkaa linjikunda na latizama watu na huku la nguruma. Sasa kila jaribuye kumtoa watu, muondoeni huyu ndugu yetu, tumtoeni pale alipo, maana sasa ile hali aliyo nzuri, watu wangangana naye. Ilipita siku tatu, watu hawamtoi mpaka ikafika siku ya saba, hatoki kwenye ukuta, nkanganda. Wakakumbuka Mwalimu Amiri yuko ambaye babu yangu, wakaenda wakamweleza haya, kutokea majanga mengine ndo tunusuru kwa uwezo wa Mungu, swala za mtume wake na karama za mfalme Kaimu wako. Mwalimu Amiri akaenda akampiga bakora moja na huku yasema neno fulani, akatoka mwenyewe kwenye ule ukuta na akawa mzima. Akajiuliza, kunani? Kuna nini? Kumfanyika nini? Mbona mwanipiga? Kumbe yeye hajui kama siku ya tatu kwenda siku ya saba yeye hajainuka pale na hafanyi harakati yoyote ya kibinadamu. Anganda anganda, na akiinuliwa na kila mijibaba yenye nguvu haimwezi, yamburuta lakini hawawezi. Watu waja wanaume wa nguvu wenye miraba minne wangangana naye, lakini wao waazirika, waondoka wao. Sasa hatoki huyu.
Sijui andungwa misumari pale au mfungwa kamba au fanya gamu solo tape au glue super glue, hang'oki pale. Mambo makubwa, majasho wanaume hawatoka. Babu yangu alinitoa kwa bakora na huku yuwasoma nini? Yuwasoma maneno yaliyoko katika bakora ya Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Mambo hayo mpaka uyajue ni mambo mpaka uyajue. Ilikuwa wamuoa mtu ambaye amfanya nini? Ankitwa ardhini, na kila ambaye yeye ni crane ashindwa kumwenua. Hii ni story ambayo mpaka leo familia mmoja wao akiniona utekesha akaniambia babu yako alinitoa ukutani mimi. Ye mwenyewe yumpenda babu yangu na yuwamsifu, asema babu yangu rohani wake amuokoa akamuokolea na familia yake. Mashaallah, Mungu amweke mahali pema peponi babu yangu Maalim Amir bin Jamadar bin Amir bin Kail, ambaye watu wote wamjua kuwa alikuwa akikaa pale kwa bibi wa Shafi Guraya Majengo Mombasa. Lakini ukimuona alikuwa weza mdharau, ukamwona ni mtu tu na kikanzu na kikofia, ayafanyayo wewe mwenye koti na tai yako humfiki na briefcase lako. Maana wewe mwenyewe yeye Mwalimu Amiri mpaka anasema hivi sasa, mwanisikia nyote kwa sauti yangu hii ya MZIMLE kuwa Mwalimu Amiri ni mtu maarufu sana kwa masala ya maruhani, tiba na dawa, na masala ya nyimbo za maruhani, na vile vile mashallah dhikri. Alikuwa khalifa wa dhikri na watu wote wamjua kwa jambo kama hilo, na alikufa kama khalifa wa dhikri. Dunia ikaalika, bendera zikasimama na watu wakahuzunika, na alilea vijana wengi wa watu ambapo malezi mazuri mazuri ya kuwa walimu wa dhikri mpaka leo. Leo vijana wengi wanaosoma dhikri huwa wanaambia wale walimu wa dhikri kwa usituone leo tu kwa walimu, tunkulia kwa babu yako, walimu wote tunaopata kwa Mwalimu Amiri huo. Akipenda watu, akilea watu, akitukua watu kwenye mashughuli, na mwisho tukala wali wake tukakuwa huu mwili kwa mkubwa unkuwa kwa nini? Miongoni mwao ni watoto wa Mwalimu Raya. Watoto wa Mwalimu Raya hakuna sewajua sasa kama maarufu kwa dhikri na mahodari. Mmoja wao anaambia, uhodari wetu bwana wa babu yako bwana, tulilelewa na yeye na tukula wali wake bwana. Mungu amweke mahali pema peponi. Basi mimi uteka na nikapumbaa kidogo, kajua naona kazi ya babu yangu na malezi yake yamenini, yameata nyuma matunda mema na sifa zake ambazo hata kama yeye yuko mtangani, lakini mashallah amfanya mambo na amfanya majambo watu wayaona. Huyo ndo Mwalimu Amir bin Jamadar bin Amir bin Kail ambaye watu walikuwa wakimjua kwa jina la umaarufu hilo la babu yake Maalim Jamadar katika mji huu wa Mombasa. Kwa hivyo hawa marohani miongoni mwa dalili zao ni kufanya mambo ambayo mtu hakuyasomea, yakaja kitwani tu akasema huyu dawa yake ni hii na akapoa akipewa. Huyu dawa yake ni mzizi huu au jani hili na akapoa akipewa mtu yule. Sasa hiyo ni alama ya kuwa unaye rohani. Dalili ya 17 kuwa unaye rohani ni mtu kulala mahali asubuhi akajikuta yuko kwengine. Yaani usiku alilala mahali, asubuhi akajikuta yuko mahali kwengine, pasi na kuondolewa au kuondoka mwenyewe. Hili wanatokea katika nyumba za watu. Huja saa nyingine mtu kwangu ni mgonjwa akanambia mimi na matatizo, nikilala mahali asubuhi najikuta niko mahala kwengine, na mimi mwenyewe sijainuliwa, na nyuma kiwauliza watoto wasema hakuniinua, wala mimi mwenyewe sijainuka, nililala ndo mpaka asubuhi. Lakini mimi nililala kitandani, asubuhi najikuta niko kwenye kizingiti cha mlango. Mimi nalala kitandani chumbani kwangu, asubuhi najikuta nalala jikoni. Mimi nalala kitandani, asubuhi najikuta mimi nalazwa sitting room, na sikuinuka kwa miguu yangu wala sikubebwa na mtu. Hii ni dalili, ukiona hivyo unaye rohani. Dalili ya 18 ya kuwa unaye rohani ni mtu kuingia mahali alipowekwa maiti akasikia vibaya na kuanguka akapoteza fahamu. Hawa watu wenye marohani sana ambao wako hadhir vitwani, wakisikia kuna mahali kunatokea kifo, wasende moja kwa moja, mtu akajitoa tu akakimbia akaenda akashika maiti. La, lazima umjulishe rohani wako kwa kutia uvumba au bani msiba. Yeye pia ataka kwenda msibani. Sasa wewe enda tu wamtia kihangaiko na mshtuko rohani wako, aona wewe shika jumbi.
Kwa yule ajuaye jumbi, maana ya jumbi ni nini atanielewa. Jumbi ni mwili wa binadamu ambao hauna roho, na si mwili wa mnyama kwa utadharauliwa au wa samaki. Huo una heshima maalumu mwili wa binadamu, na ni mwili ambao una daraja zake za kimaumbile. Sasa rohani yuheshimu, na rohani yuwataka akienda pale pia kuwe na tohara kwako. Wewe asikia kifo tu, mtu akufa, uenda mbio, hujatawadha, pengine uko kwenye janaba, hujaoga. Sasa waone kufika pale waangushwa. Kwa sababu gani? Wewe ni mchafu, usimshike yule maiti ukamnajisi au ukamtia najasa, wabwagwa au huna udhu wewe, uketi wajikuna mpaka wajitia vidole sehemu fulani, kisha unashika maiti wa watu au maiti wako. Huoni kama wewe watia nini? Watia makuruhu katika jumbi la mtu, na yule yuwasikia na yuwahisi na yuwaona kwa mimi nashikwa na mtu mchafu. Tujaribuni mambo kama hayo tujue, lazima utawadhe, lazima utie ubani au uvumba wa kujiulisha. Kama mimi nda msibani, basi hu msiba majumbi, msije mkaenda pale mkashtuka. Watu waangushwa mazishini wenye dalili. Ukimwona mtu anakwenda kwenye msiba akaingia kwa maiti akaanguka kazimia, jua anaye rohani. Dalili ya 19 ni mtu kupenda harufu na rangi za maua mazuri mazuri. Hii pia ni dalili ya kuwa mtu anaye rohani. Mtu mwenye ukitaka kujua mtu anaye rohani au unataka kujijua unaye rohani, utakuwa penda harufu nzuri nzuri sana za udi, za miasmini, za vilua, za milangilangile na vitu vingi. Yaani zile harufu nzuri nzuri wewe wapenda, na nyumba yako yanukia vitu hivyo kila saa. Mwili wako wanukia vitu kama hivyo. Yaani huko hunuki jasho wala hunuki vumba la samaki. Wanukia mazuri mazuri mpaka watasema yule ukimkaa naye utapata mazuri. Alafu sasa wapenda maua. Ukiona maua mazuri mahali wayatunda, wayakata, wayatoa, au akaa pale mahali wapenda kukaa kuyatizama yale maua kwa muda mrefu, na vile vile kuya nini? Kuyatungia jambo, kama kwa kijiti cha ukuti ukayatunga kwenye kijiti cha ukuti, kisha ukayatukua ukaenda ukaweka mahali kama kwenye jagi la maji, ukayafanya kama nini, pambo la nyumba. Yaani wewe ukiona maua mazuri na wapenda harufu nzuri, basi wewe unaye rohani. Dalili ya 20 ya kuwa mtu anaye rohani ni mtu kupenda sana kuvaa pete za vidoleni. Vile vile kila aina ya pete alionazo au anazoziona, pete za dhahabu kwa mwanamke, pete ya fedha kwa mwanamume, pete ya almasi kwa mwenye mfalme wa kirohani. Utaona watu wavaa pete, na kila avae pete avaa pete kwa sababu rohani wake apenda pete, na atatagua pete ipendao rohani yule, na kisha pete ile atavishwa yule rohani. Sisemi kuwa utaivaa wewe. Kuna tofauti ya kuvishwa rohani pete na kuna tofauti ya wewe kuvaa pete. Hili pia jambo linataka ufafanuzi, lakini nitakuja siku yake. Lakini ukimwona mtu avaa pete nyingi vidoleni, jua anaye rohani. Kila pete akiiona ipenda aivaa, basi jua anaye rohani. Isipokuwa tofauti ni kuwa marohani wakiwa kwenye mwili wa mwanamume wavaa fedha, wakiwa kwenye mwili wa mwanamke wavaa dhahabu, na wakiwa marohani ni wafalme wavaa almasi na vitu vingine vya thamani kama marjani na lulu na vinginevyo. Inshallah utaona hii ni faida kubwa sana. Wale wasiojua kuwa au hawajui kama hii dalili ya marohani, wengine waona labda ana watumba wengi, mposa wake wangapi, ampete nane, ana watumba wanane au ana wandoa nane. Haijalishi kuona mtu amvaa pete hizo nane ukasema labda yeye ana ndoa nane. La, huenda ikawa ana marohani manane. Kila rohani ana tago lake na vazi lake alitia kidoleni, na ni hiyo pete. Na pete yenyewe si pete ambayo itakuwa pengine yavaliwa kwa lengo la pambo au kwa lengo la harusi au kwa lengo pengine la nini, kwa lengo la kuwa pengine mtu ataka kujifakhiri, kujionyesha masifa kwa yeye ana vyombo vingi mwilini va vidoleni. Pete ya rohani ni dawa. Pete ya rohani ni ijaz. Pete ya rohani ni hudhuri, kwa wewe rohani wako yuko hadhir, haja kwa pengine hayuko kwenye mwili, au pengine analala, au pengine rohani ambaye anatukuliwa na mtu, au pengine rohani ambaye mgonjwa na mambo kama hayo. La, kumuona mtu yavaa pete nyingi za vidole, jua anaye rohani. Na pete ya rohani ni pete ambayo yatakiwa isinunuliwe dukani.
Hili jambo lanihuzunisha watu wengi maskini wadanganywa, watu wengi wajidanganya, atoka nyumbani twenda jinunulia pete ambayo ikaa kwenye nini, kioo cha sonara, inguswa na watu karibu 60, inkaa sijui miaka mingapi kwenye mahala hapo, na vile vile itengenezwa kwa muundo ambao ni wa kuundwa na mtu mwingine si wake. Pete ya rohani atakiwa uiote kwa mregeleo wa mara tatu, waiota mara tatu, kisha uiangalie ulivyoiota. Kama umeiota pengine ina mnazi juu au ina kitabu juu au pengine ina chombo chochote cha alama fulani au mstari fulani, usome ule mstari. Wewe mwenyewe utoke uende kwa sonara umwambie mimi ninaota pete iko hivi, nitaka unichomee. Yaani itengezwe, si iliyotolewa pale kwenye sanduku la kioo. Pete ambayo itengezewa watu, pete ambayo yaguswa na watu, pete ambayo pengine ikaa miaka 3 na 5 kwenye sanduku la mtu. Pete ya rohani yatengezwa live, ukiiona huende inunua. Ikiwa ikaa pengine ishajaribiwa watu 10. Sasa kama mtu alikuwa na nuksi anaitia mkononi kwake, kidoleni kwake anaiambukiza. Kama mtu alikuwa na nini anaiambukiza na nini, wewe ndio ukaitoa ununue ivae wewe. Ndio zile pete ambazo watu wengine wananiuliza, mimi nilinunua pete ya rohani, mbona rohani wangu haji? Mimi nilinunua pete ya rohani ambayo nikinunua atakuja, mbona hajaja mpaka leo? Mimi nilinunua pete ya rohani, mbona sioni faida? Niliambiwa nikinunua milango yangu ya riziki itafunguka na mambo yangu yatakuwa mazuri, mbona mabaya zaidi? Bali pete yenyewe ikaibwa, pete yenyewe ikapotea, pete yenyewe ikavundika kito, pete yenyewe ikafanya nini? Ikakufurisha kidole, ukawa na donda mpaka ukaenda ukakatwa kidole. Sasa ikiwa ilikuwa pete hiyo italeta hasara kiasi hicho, italeta hasara kiasi hicho, kwa nini? Kwa nini ile rohani ana faida badala ya hasara? Hapo ni hasara, utaona hasara tupu, haina faida wewe kuwa na rohani ambaye atakusababisha wewe kukatwa kidole na uza na vidole vyako 5 ubakie 4. Angalia, hii si faida, hii ni hasara. Na wale wasiojua pete za rohani wanitafute, niwafundishe na niwape mwongozo wa pete za marohani. Na vile vile pete ya rohani haisemwi na mwalimu wala mganga kwa kanunue, wala wewe mwenyewe. Ni rohani wako akoteshe au atoe amri na aitolee umbo lake, yatakiwa iwe na umbo gani, kisha uende kwa sonara ikatengezwe ikaumbwe vile ulivyoona wewe usingizini, kisha uilete kwangu mimi nikufanyie kisomo cha kuvisha pete. Haiviliwi hivi hivi, ina sheria zake. Kabla ya kufanywa kisomo cha kuvishwa kuna ada zake, kuna kusafishwa kwake, na vile vile kuna kuongolewa kwake, ili pete ikiingia kwenye kidole chako isiwe pete yako, iwe ni pete ya rohani. Wengi wavaa pete zao si za rohani, kisha sema mapete ya rohani wangu haya ni yako wewe, hizo pete mbona hazina faida na wewe? Mbona hazikufunguli mianga? Mbona rohani wako haji kitwani akiwa yeye wamtamani aje, wasema mpaka leo hujapandisha? Mbona na mambo kadhaa na kadhaa ambayo yajitokeza ukorofi mtupu, mpaka yaibiwa au yapotea, pesa tungu zima ulizotoa zapotea pia kwa sababu ya kupotea pete yako ambayo umeinunua kwa ghali na kwa gharama. Kama hamujui masala ya pete, tuulizeni au ndooni tuwatengezee. Pete ina mambo yake, na ikiwa utaifanyia vile inavyotakikana, wallahi utaona mabadiliko makubwa na utaona faida kubwa na utaona raha ya kutoa chako kumpa rohani. Maana ulipoinunua ile pete umemwazima rohani wewe, umempa jaribio la kuamini kupa changu hichi kidogo, hana wewe nipe kikubwa. Sasa mwangalie rohani naye atakufungulia vipi? Ndio wale wenye kufanya kisasa huvaa pete ndogo kisha akavaa pete kubwa la maana. Alianza na pete ya shilingi 14,000 akaja 21,000, 41,000, sasa avaa pete za 200,000 na 400,000. Nishamuona bwana ambaye amvaa pete ya milioni haswa, pete yake ni ya 1,000,000. Huoni raha iliyoje? Amfungukiwa yeye yuavaa mapete ya gharama tu ya ghali na vile vile yenye vito vya kila vyenye faida kubwa. Vito vya maruhani vingine vina mambo yake bwana, kama hujui. Kuna kitu ukivaa ondoa hasadi isikupate, kuna kitu ukivaa ondoa fukara usiamke ndaa, kuna kitu cha rohani ukivaa vamka baswair, uone ubaya wako au wabaya wako kabla hauna ubaya hawajakufanyia uone na mambo kama hayo. Inshallah tukifika hapo, penzi vyangu, na waaga kwa sauti yangu hii ya MZIMLE, nikiwashukuru wasimamizi wangu wa program hii ya Sauti ya MZIMLE, Khadija Abdallah Mwenyekaya ambaye ni program manager, vile vile Safia Ali Ahmed ambaye ni chief engineer wangu wa mitambo, na vile vile Zainab Yusuf Athman ambaye ni director wa kipindi hichi. Inshallah na waaga tutakutana na tutaendelea dalili inshallah ya 21 mpaka tufike dalili ya 70 kama kitabu kinavyosema na elimu ilivyo. Inshallah, kwaherini, karibuni tena kwa sauti yangu ya MZIMLE katika kipindi kijacho, vipenzi vyangu. Shukran, na mpaka hapo inshallah tumeelimika na tumefaidika, na bila shaka mtayatia manani na akilini. Haya ni muhimu, ni masala ya kilazima kwenye mwili wa mtu na kichwa cha mtu. Asanteni sana na ulimwengu wetu.